Kwa ufupi ni kwamba katika mazingira yangu ninapofanyia kazi waga nakutanaga na watu wengi tofauti, business partners wengi, na kwa wiki almost anaweza kaa kama 10 mpaka 20. Kwa hiyo katika makutano yangu na hawa business partner, mmojawapo alikuwa ni Bernice.
Wow, makofi mengi jamani, makofi mengi.
Kwa hiyo wanakuwa wengi actually, lakini katika hao wengi ni mmoja tu ambaye ndio, yeah.
Yeah, kwa hiyo manake mlikutana katika mazingira ya kibiashara, ya kikazi.
Yes.
Okay. Mazingira ya kikazi, kazini pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu bwana Lasana hapa una kikava kava kidogo. Kwa hiyo kazini akaja pale kama business partner.
Yeah. Sasa baada ya kuja okay, ofisini, actually unakuwa na first impression kwa mtu na huwaga itokei kwa kila mtu, na inakuwa inatokea kwa mtu mmoja mara, yeah. Kwa hiyo baada ya hapo then tukafuata zile procedures. Wanaume wenzangu wanafahamu kabisa kwamba wanaume wenzangu wanajua kwamba kuna zile stage ambazo unaanza kusaka kitu chako ambacho umekiona. Yeah.
Iko namna.
Yeah.
Iko namna. Asante sana jamani, tumpigie makofi mengi Mr. Lasana. Mara zote anapokuja tu anakutana na watu takriban 10 kila siku, business partners, lakini alipotokea Bernice tu moja kwa moja moyo wake ukapiga. Na Bernice, tafadhali kwa uchache sana, wewe mara ya kwanza unamuona business partner kipindi hicho akiwa kipindi hicho Lasana akiwa business partner, ni nini ulikisikia ndani ya moyo wako? Inawezekana Roho Mtakatifu anazungumza nasi katika mioyo yetu ila hatuelewi kwamba ndo jibu hili. Nini ulisikia katika nafsi yako baada ya kumuona kwa mara ya kwanza Mr. Lasana?
Mara ya kwanza baada ya kumuona Lasana, actually alikuwa ameniita ofisini kudiscuss biashara. Lakini wakati tunafanya conversation, tunaongea, I got impressed kwa sababu alikuwa amevaa rosari. Na ni vijana wachache sana unaweza ukakuta wanavaa rosari. Yes. So, si unajua two souls zikikutana zimekutana. Kwa hiyo inaitwa love at first sight.
Wow. Bwana, rosari zitapanda bei mtaani huko, nakwambia. Vijana wenzangu, acheni hizo cheni za dhahabu, vaa rosari takatifu, unapishana na gari la mshahara. Have a toast, have a toast, cheers.
MC Katokisha baby.